Yesu akiwa katika hali ya mwili anaitwa mtu.
Mm.
Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe Yohana 8 mstari wa 40 anasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mm.
Unasikia? Hii haya ni maneno ya Yesu.
Yeah.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Yeah. Mm.
Manake huyu Yesu alikuwa na nature mbili kama nilivyosema.
Yeah.
Nature ya kimwili ni mtu kabisa, na ndio maana alizaliwa na mwanamke.
Yeah.
Lakini ile nature ya pili sasa ya rohoni, yeye ni Mungu 100%.
Yeah.
Na ndio maana kwa mfano kwenye hii Yohana aliposema yeye ni mtu.
Yeah.
Ngoja nikusomee kule mbele mstari wa 55.
Yeah. Yeah.
Ngoja nikusomee 55 56 anasema hivi: wala ninyi hamkujua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Anasema hivi, Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Mm. Mm. Mm.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na wewe umemwona Ibrahimu? Anasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko.
Mm.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Mm.
Point yangu ni nini? Yesu anawaambia, visikilizeni jamani, mimi kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nipo.
Yeah.
Sasa anambia wewe hujapata hata miaka 50. Maana yake walikuwa wanashindwa kuelewa anaongea lugha gani.
Okay.
Maana yake Yesu anawaambia mimi tofauti na kuwa na huu mwili, huku ndani yangu yuko roho msiyemuona nyinyi.
Mm. Mm.
Na huyu roho ndio alikuwa anamuita baba yake.
Mm.
Unaona? Na ndio maana kuna wakati Filipo alimwambia Filipo anamwambia Yesu, tuonyeshe baba.
Yeah.
Yesu anamwambia Filipo, nimekuwa pamoja na nyinyi siku zote usinitambue.
Mm. Mm.
Maana yake anaongea lugha pale mbili kwamba kwa jinsi ya mwilini unaniona tu niko kawaida, lakini kwa jinsi ya rohoni mimi sio wa kawaida.
Mm.
Mimi ni baba ndani ya roho yangu. Maana yake roho wa Mungu yule ndio ambayo ndio tumesema kwamba Mungu ni roho, alikuwa ndani ya Yesu.
Mm.
Unaona? Na yeye ndio aliyekuwa anafanya ile miujiza.
Yeah.
Unaona? Kwa mfano unaona Yesu anatamka neno, labda mti ukauke, unaona mti unakauka. Au anasema Lazaro toka nje, unaona Lazaro anafufuka. Maana ule mwili wa Yesu hauwezi kufufua yoyote. Ni kama vile mwili wa kwangu mimi na wa kwako hauwezi kufanya muujiza wowote.
Yeah.
Lakini ile swala la rohoni sasa.
Yeah.
Na ndio maana iko hivi, hata sisi wa Kristo sasa unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachotokea kwenye roho yako kuna badiliko linakuja.
Mm.
Maana yake Roho Mtakatifu anaingia na wewe ndani yako. Unakuwa kama vile vile Yesu alivyokuwa.
Mm. Mm.
Unakuwa ni mtu mwenye roho ya kwako, lakini roho wa Mungu anakuwa tena ndani yako.
Okay.
Unaona? Na Paulo ndio maana anasema hivi, miili yetu sasa inakuwa hekalu la Roho Mtakatifu.
Mm.
Ukisoma kwa mfano Yohana 8 hapa mstari wa 14 anasema hivi, nisome huu mstari kusaidia.
Yeah.
Anasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Mm. Mm.
Kumbe sasa unapokuwa Mkristo unaanza kuongozwa na huyu Mungu sasa, anaita wa Roho wa Mungu.
Yeah.
Maanake huyu roho anakuwa ndani yako, wewe unakuwa kiumbe kipya. Sasa hii concept haiko kwenye dini zingine zote zile 11 isipokuwa hii dini ya Ukristo.
Mm. Mm.
Unaona? Na hii ni tofauti kubwa sana.
Mm.
Maanake roho wa Mungu sasa akiingia ndani yako ndio anaanza kukuongoza. Na hapo mstari wa 16 anasema hivi, anasema roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Sasa ukiangalia hii roho mwenyewe, hii neno roho imeanza na herufi kubwa kuonyesha ni yule roho wa Mungu.
Yeah.
Anasema roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho imeandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo kuna roho ya herufi kubwa na roho ya herufi ndogo. Anasema roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Mm.
Unaona? Na anasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa sana ambayo unatakiwa ufahamu ndugu mtazamaji wangu.
Okay.
Na uweze kubadilika, umpokee huyu Yesu, umwamini ili sasa akubadilishe utoke kwenye zile dini zingine zile haziwezi kusaidia chochote.
Mm. Mm. Okay.
Sikiliza, iko hivi, na ndio maana watu wengi hawaelewi. Wakati Yesu Kristo anakuja alikuta kitu kinachoitwa Torati.
Mm.
Sasa watu wengi huwa hawaelewi maana ya Torati.
Mm.
Unapozungumzia tu Torati, unaongelea amri zile 10 ambazo watu wengi wanazifahamu, amri 10.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia unaongelea sheria 613.
Mm.
Sheria kwa mfano zile za vyakula kwamba usile nyama ya nguruwe. Hiyo ni sheria, iko kwenye Torati.
Mm.
Unaona? Sheria kwa mfano mwanaume usinyoe kipara, hiyo ni sheria.
Mm.
Sheria inayosema kwa mfano usichonge pembe za ndevu, hiyo ni sheria.
Mm.
Sheria inayosema usichanje chale ni sheria.
Mm.
Sheria inayosema mwanamke akiwa kwenye siku zake asiende kwenye ibada.
Mm.
Unaona, mpaka zipita siku 7 na asigusane na mtu yeyote, atakuwa najisi. Hiyo ni sheria. Sheria inasema kwa mfano mwanamke akizaa, akijifungua mtoto wa kike, akae siku 66 akiwa ametengwa na asiende ibadani kwa sababu ya damu ya uzazi.
Mm. Mm.
Unaona, hiyo ni sheria. Sheria inasema mtoto wa kiume, ukizaa mtoto wa kiume ukae siku 33 usiende kwenye ibada.
Mm.
Hiyo ni sheria. Hizo ni sheria za kidini na mpaka dini zingine leo zinatumia hizo sheria.
Unaona, anasema mwanamke ukiwa kwenye hedhi usiende labda kwenye msikiti.
Yeah.
Hizo ni sheria. Sasa usikilize, Yesu wakati anakuja alikuta hizo sheria zipo.
Okay.
Lakini Yesu kwa sababu anafahamu hizi sheria haziwezi kumsaidia mwanadamu kushinda kitu kinachoitwa dhambi.
Yeah.
Ule uhusiano wa Mungu, hizi sheria hazileti. Na hapa niongelee kitu kimoja.
Mm.
Iko hivi, unajua siku zote ukisema sheria fulani, ile sheria ndio wewe unaiongezea nguvu.
Yeah. Okay.
Yaani kadiri sheria unavyoisema kwamba uache kitu fulani, ndivyo mtu anavyofanya. Ngoja nikupe mfano mmoja.
Mm.
Kwa mfano sisi huku Tanzania, sijajua nchi zingine. Huku Tanzania kuna wakati unaweza kukuta sehemu kuna bango limeandikwa usikojoe hapa.
Yeah.
Ukikojoa faini shilingi 50,000.
Mm.
Sasa unisikilize. Jaribu kufanya practical sehemu yoyote unaponisikiliza hata sasa hivi.
Mm.
Tafuta ukuta wowote ambapo mtu hajawahi kukojoa, nenda kaandike lile tangazo. Wewe kaandika tu usikojoe hapa, faini shilingi 50,000 ukikamatwa.
Mm. Mm.
Alafu ndio upite baada ya wiki moja utakuta kuna mikojo.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kuna mtu atakuwa anapita ile njia, akisoma tu ile tangazo ghafla alikuwa akili yake inamwambia umebanwa mkojo sasa hivi. Unaona?
Mm.
Kabla hajasoma mkojo ulikuwepo, lakini alikuwa hajisikii kukojoa kwa sababu akili haijaambiwa kwamba kuna mkojo unatakiwa kutoka.
Yeah.
Lakini anaposoma kwamba usikojoe hapa, tayari anajisikia hali ya kukojoa. Ndio maana wote walioandika kwamba usikojoe hapa faini ni 50,000, mkojo ndio wewe unazidi badala ya kupungua.
Mm. Mm. Mm.
Maana mtu akifika pale anasikia kubanwa, anaangalia huku na huku, anajihakikishia hakuna mtu anakojoa.
Mm.
Unaona? Sasa na Torati ilikuwa hivyo hivyo.
Mm.
Ndio maana Torati ilipokuja, unaona wazi kabisa kwenye dini ya Kiyahudi, ile Judaism, walikuwa na Torati, amri 10, sheria 613, lakini hazikuwasaidia kushinda.
Mm. Yeah.
Unaona? Na ndio maana waliwahi kumkamata mama mmoja amesema amezini, na wakampeleka kwa Yesu, anasema bado huyu tumemkamata akizini huyu.
Yeah.
Wakijua watamkamata Yesu.
Mm.
Na Yesu anajua wazi, Torati inasema hivi, ili uqualify kumpiga mtu mawe, lazima wewe uwe msafi.
Mm.
Maana wewe umeshika amri 10 kikamilifu na umeshika sheria 613 zote na hukumu zake.
Mm. Mm.
Hukumu zake maana yake nini? Maana yake kila amri ilikuwa na, ukivunja amri kuna hukumu yake fulani.
Okay.
Unanielewa eh?
Yeah.
Kwa mfano, amri ya usizini, hukumu yake ilikuwa ukikamatwa umezini unapigwa kwa mawe mpaka kufa.
Mm.
Amri ilikuwa inasema usipoishika siku ya Sabato na kuitakasa, hukumu yake ni nini? Upigwe kwa mawe mpaka kufa.
Mm.
Kwa mfano mabikira, mabinti kwenye ndoa, amri ilikuwa yaamini, sheria ilikuwa inasema hivi, binti lazima aolewe akiwa na bikira.
Mm. Mm.
Unaona, hiyo ni amri.
Okay.
Siku ya kuolewa akikutwa hana bikira, manake mwanaume wake akimuingilia alafu asimkute na bikira, walikuwa na watoa nje, anapigwa kwa mawe mpaka kufa.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana hata Bikira Maria alijitunza kwa sababu ya sheria.
Okay.
Na ndio maana alivyotokewa na malaika alishangaa. Unaona?
Mm.
Sikiliza, ngoja niwasaidie wale wanaosema kwamba Maria ni mama wa Mungu. Sikiliza ndugu yangu, Maria sio mama wa Mungu. Maria ni mama wa mtu anayeitwa Yesu. Lakini ndani ya huyo Yesu ndipo alipokuwepo Mungu.
Okay.
Kwa hiyo Maria sio mama wa Mungu, isipokuwa ni mama wa mtu.
Mm.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Maria ndio maana alipotokewa na malaika alisema, alishangaa kwanza kwamba kuna kitu gani?
Yeah.
Unaona? Alafu ndio akasema kwamba umepewa neema.
Mm.
Maanake neema ni upendeleo, yani ni kitu ambacho hujadeserve.
Yeah.
Unaona, hakuna mtu anaye deserve. Kwa hiyo hata Bikira Maria hakuwa amedeserve, isipokuwa alipewa neema kumzaa Yesu.
Yeah. Yeah.
Unanielewa vizuri?
Nakupata.
Sasa ndio maana unaona Yesu walipomletea yule mama amezini, wanasema Musa ametuamuru tumpige kwa mawe, wewe unasemaje?
Mm.
Yesu akaanza tu kuchora chini.
Yeah.
Anachora chini.
Mm.
Walipomsumbua sana akasema sasa sikilizeni, asiye na dhambi miongoni mwenu, analifaa nini? Torati. Kwamba kwa sababu Torati imesema hivi, ili upige mtu mawe lazima uwe umeshika zile sheria zote na amri 10 na hukumu zake umezitenda.
Okay. Yeah.
Asiye na dhambi miongoni mwenu, manake analifaa kwamba kama kuna mtu anayeyashika yote yale yaliyoandikwa kwenye Torati, awe wa kwanza kumpiga mawe.
Mm. Mm.
Unaona walisambaa wote, kuonyesha kwamba dini yoyote ile huwa haimsaidii mwanadamu akaacha makosa yote, hapana.
Okay. Mm.
Na ndio maana sisi wokovu kwa njia ya Yesu Kristo tunaupata kwa njia ya kitu kinachoitwa neema.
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 Mm.
Na watu wengi hawaelewi maana ya neema. Neema ni upendeleo, yani ni kitu ambacho hukudeserve, unapewa kama zawadi bure.
Bure. Mm.
Na ndio maana tunaamini tu, ukimwamini tu Yesu tayari, simple like that.
Yeah.
Unamwamini Yesu unapewa zawadi, unampokea Roho wake, tayari unabadilika.
Yeah.
Roho wa Mungu anaingia ndani yako, unahesabiwa mwenye haki.
Mm.
Na nielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa sababu sheria haikuwasaidia wanadamu. Sasa hizi dini zote hizi, zile 11 zingine na zile zingine ndogo ndogo ambazo hazijulikani sana, zote zina sheria.
Yeah. Okay.
Usifanye hiki, kuwa hivi, vaa hivi, sijui fanya nini nini, kula hivi, lala hivi, fanya kile na kile, fanya sala hii na hii. Hizo zote ni sheria, lakini hazibadilishi roho ya mwanadamu.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwenye Ukristo haiko hivyo.
Okay. Mm.
Kwenye Ukristo unawaambiwa habari za Yesu, unamwamini, alafu unabadilishwa Yesu Kristo sasa kwa roho wake anaingia ndani yako, anakuzaa mara ya pili, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Yeah.
Okay. Sawa. Mungu halisi lazima awe na mahusiano na wewe.
Ndio. Ndio.
Tumeona mwanzo kabisa Adamu alifanya makosa, Mungu akakaa mbali naye.
Ndio.
Tukaona Mungu akamleta Kristo
Ndio.
ili arudishe mahusiano ya wanadamu na Mungu.
Na Mungu. Ndio.
Umeelewa eh?
Ya, nimekuelewa vizuri.
Ehe, sasa Kristo akaja kwa ajili hiyo.
Ndio.
Lakini yoyote ambaye anamkiri Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake ndiye anapata mahusiano na Mungu.
Ndio. Na Mungu. Ya.
Kwa ina maana mtu yoyote katika imani yoyote, katika dini yoyote, zunguka na kuzunguka,
Ndio. Ndio.
kama hakuna Yesu huko, maanake wewe hauna mahusiano na Mungu
Ya. Kabisa.
na utakwenda jehanamu.
Yes.
Nafikiri ni kitu cha kuongea tu wazi kwa sababu
Yeah. Yeah. Na labda niwasaidie watu hiyo point. Hiyo point kwenye magrupu yangu ya WhatsApp kule. Na kama nimetaja namba yangu ile, basi ni vizuri sana ukitaka nikuunge kwa sababu kila siku natoa mafundisho. Iko hivi. Watu wengi kuna tofauti kubwa sana ya kumwamini Mungu kwenye akili na kumwamini Mungu kwa moyo wako. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Imani ya kumwamini Mungu kwenye akili haimbadilishi mtu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi, labda nisome chapchapu hapa kwa nimsaidie mtu fulani anayenisikiliza. Inawezekana wewe ni Mkristo lakini umeishia kumwamini Yesu kwenye akili zako. Unasema yeye namwamini. Alienda msalabani, yeye naamini. Hiyo haikusaidii chochote. Kuamini halisi ni kitendo kinacholeta badiliko. Unaona?
Okay.
Ngoja nikusomee kitabu cha Warumi hapa. Warumi 10. Nikusaidie hii concept. Warumi 10 nitaanzia mstari wa 8, anasema hivi: lakini anenaje lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Unasikia? Anasema kinywa, moyo. Vitu viwili, kinywa, moyo. Anasema hivi, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulilihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, hiyo ni moja, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako. Umesikia hiyo pointi? Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Alafu anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Sasa kuamini kwa moyo ni nini? Hasemi kwa akili mtu huamini, kwa moyo. Kwa sababu moyo unaaminije kwa moyo? Ndio kile kitendo sasa kinachoitwa kuzaliwa mara ya pili.
Okay.
Maana yake inakulazimu Roho wa Mungu aingie ndani yako. Akishaingia ndani yako anakuzaa mara ya pili, ndio unafanyika mwenye haki sasa. Kwa mfano mstari wa 10 hapa naongelea point moja. Anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Hii neno haki maana yake anakufanya ustahili. Unaona? Ustahili upate haki. Haki maana yake yani anakufanya udeserve kwake. Ndio maana anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa chake ukiri hata kupata wokovu. Sasa iko hivi, kwenye Agano Jipya tunapomwamini Yesu Kristo kuna kitu kinachoitwa haki. Hii haki ni hali ya kustahili.
Okay.
Unajua hata kwenye nchi yoyote unapozaliwa kwenye nchi, kwa mfano mimi ni Mtanzania. Ile kitendo cha kuzaliwa hapa Tanzania kuna vitu vinaitwa haki na vipata. Na mtu yoyote akiharibu hizo haki za kwangu naweza kwenda mahakamani nikaenda kudai kwamba unaona mimi ni Mtanzania, nina uhuru wa kupiga kura kumchagua rais, lakini kuna watu wamenizuia nisimchague rais wangu.
Ndio.
Na wapeleka wale watu mahakamani, na mahakama lazima inisikilize. Kwa sababu gani? Ile ni haki ya kwangu. Nimeipataje? Kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Maanake mtu akitoka labda Rwanda au Marekani au Uingereza akaja hapa Tanzania hana hiyo haki. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba na yeye alizaliwa na mwanamke kama mimi, lakini kwa sababu amezaliwa kwenye taifa lingine hana hiyo haki.
Okay.
Sasa na sisi kwa sababu tunazaliwa mara ya pili, ndio maana tunapata haki kwa njia ya imani, kwa kuamini tu. Ngoja nikusomea andiko moja hapa chapchapu. Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24. Unaona? Anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24 anasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Unasikia hiyo sentence?
Yeah.
Tuwe hai kwa mambo ya haki.
Ya haki.
Kumbe Yesu tunapomwamini Yesu sasa kwa mioyoni mwetu, anatufanya kwa jinsi ya dhambi tuwe kama wafu. Maana yake Mungu akituangalia anatuona kama hatuna dhambi hata moja.
Ndio.
Unaona? Alafu anatuingiza kwenye kitu kinachoitwa haki sasa. Hii haki hii ndio ile unapoamini kwa moyo unafanyika mwenye haki. Sijui unanielewa vizuri ndugu yangu eh?
Ndio.
Ndio maana anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu ule usioonekana kwa macho, Tukisema unamwamini Yesu, maana yake sio issue ya akilini. Ni issue ya kwenye moyo wako.
Yeah.
Unaamini kwenye moyo wako? Maana ukiamini kwenye moyo wako sasa ndio kile kitendo lazima Roho wa Mungu aingie ndani akuzae mara ya pili. Na labda nimsaidie mtu kwa sababu yamkini unanifuatilia hapo, ngoja nikusaidie tu andiko jingine chapchapu hapa. Nikusaidie ndugu yangu ili yamkini ubadilike siku hii ya leo, umpokee huyu Yesu. Huyu Yesu ni mzuri sana. Ukisoma kitabu cha Tito sura ya 5, usikilize kwa makini. Nitaanzia mstari wa 4, anasema hivi: lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Hau, anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi. Hapana. Anasema bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Unasikia? Ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Unaona? Kwa hiyo manake unapomwamini Yesu sasa, ile kumwamini kwa moyo, lazima kitendo hiki kifanyike cha Roho wake aingie ndani sasa, akubadilishe.
Ndio.
Unaona? Na hii ndio imani ambayo ni tofauti na imani ya dini zote zingine. Ni kitendo cha Roho wa Mungu aingie ndani, akubadilishe, ufanyike kiumbe kipya. Ndio maana Paulo mtume ukisoma Wagalatia 2 pale mstari nafikiri wa 20 au 21 anasema pale, anasema si mimi tena ninayoishi ila ni Kristo anayeishi ndani yangu. Manake kumbe Roho wa Mungu anaanza kuishi. Kumbuka nimekuambia Kristo ni roho iliyokuwa ndani ya mwili wa Yesu.
Yeah.
Sasa hiyo roho inaanza kuishi pia ndani yako wewe. Na hiyo ndio inayokuwezesha sasa ushinde wachawi, ushinde mapepo, uyatoe mapepo, ufanye mambo ambayo yale Biblia imesema uyafanye.
Yeah.
Ushinde nguvu zote za ibilisi. Kuna wale ambao mnateswa na mapepo, mnateswa na wachawi na nguvu za giza, hizo nguvu za giza utazishinda kwa kitendo hiki. Roho wa Kristo aingie ndani. Akishaingia sasa anaanza kukutawala kwa kuwa wewe ni kiumbe kipya na unakuwa na power yote dhidi ya shetani. Yeah.
Okay, sawa.
Ndio.
Nafikiri kuna yule ambao unajua watu wengi washapokea mafundisho mengi eh?
Ndio. Ndio.
Toka kwenye imani au dini ambayo yeye yupo, umeelewa eh?
Sawa sawa. Ndio.
Na unajua kitu, itikadi ni mbaya.
Yeah.
Itikadi ni mbaya. Mjue mtu akishapewa, akiwekewa ile kutoka inakuwa ni ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Na mwingine kwa sababu ya itikadi anakuwa yuko tayari hata kuua kwa sababu ya ile itikadi.
Yeah, kabisa. Yeah.
Umeelewa eh? Kwa itikadi ni kitu fulani, ni kama sijui kinaingiaga kwenye damu, yani kikiingia hivi mtu anakuwa, yani mtu anakuwa yuko ehe.
Yeah. Yeah, yeah. Ni spirit. Ni very strong. Naweza nikasema ni spirit, ni roho.
Yani mtu anakuwa yuko tayari kufanya jambo lolote.
Yeah.
Umeelewa eh?
Ndio.
Na kwenye hili kuna nisha kusikia kuna watu wanasema kwamba mimi binafsi, umeelewa, yani wao, yani umeelewa eh?
Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Hawezi kumpa Yesu maisha kwa sababu
Ndio.
ameona kwamba ni na yeye pia alikuwa anaombaga msaada.
Yeah.
Umeelewa? Na yeye anaomba sasa.
Msaada.
Kwanza Mungu gani anakubali kuteseka? Mungu halisi kweli na nguvu zako zote utakubali vipi kupigwa misumari sijui nini? Ah, huyu sio Mungu.
Yeah.
Kuna yani umenipata vizuri eh?
Yeah, nimekupata.
Eh.
Of course wale wanaongea vile kwa sababu ya ignorance.
Eh.
Unajua ujinga ni kitu kibaya sana.
Eh.
Unaona? Ni kwa sababu wanashindwa kuelewa tofauti kati ya roho na mwili. Hawana hiyo elimu.
Okay.
Kuna elimu kubwa sana juu ya tofauti kati ya mambo ya mwilini na mambo ya rohoni. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mwanzo, utaona Mungu alikuwa anasema alafu vitu vinatokea.
Eh.
Yaani from nowhere.
Eh.
Unashangaa Mungu anasema pawe nuru, ghafla nuru inatokea. Ukisoma kitabu cha Waebrania, labda nisome hapa nimsaidie mtu fulani. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11
Eh.
mstari wa 3.
Okay.
Anasema hivi, kwa imani, hiki kitu kinachoitwa imani hiki, anasema hivi, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hiyo sentence ukitafakari ni ngumu sana.
Okay.
Maana yake anasema hivi, hii miti, haya vitu unavyoviona vyote hivi vinavyoonekana kwa macho haya, anasema vilitokana na vitu visivyoonekana.
Okay.
Sasa akili inakataa, haielewi kwamba hiki kitu ni kitu gani. Lakini sasa ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo ndio unaanza kuona Mungu alikuwa anasema pawe wa mimea inatokea kwa neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo ule uumbaji unaona Mungu alikuwa hajishughulishi na kitu chochote isipokuwa anasema tu neno, alafu vitu vinatokea. Unanielewa vizuri ndugu yangu? Sasa iko hivi. Watu wengi ukisikia wanasema hiyo kauli uliyozungumza ni kwa sababu wanafikiria kwa akili zao juu ya mwili ule wa Yesu.
Eh.
Unaona? Lakini hawana elimu ya kiroho. Hawafahamu kwamba Yesu pamoja na kwamba alikuwa katika jinsi ya kimwili, lakini kulikuwa na jinsi ya rohoni.
Ndio maana nimesema kwamba Yesu kwa jinsi ya mwilini ni mtu kabisa. Ndio maana alilala usingizi, alitahiriwa siku ya 8, alikula mikate, alikunywa divai, unaona?
Mm.
Alifanya mambo yale ya kawaida kabisa. Alienda kwenye harusi Kana ya Galilaya pale.
Mm.
Unaona?
Mm.
Alikuwa ni mtu wa kawaida. Huyo ni mtu.
Mm.
Lakini kumbuka kwa jinsi ya rohoni kama nilivyosema, alikuwa na roho wa Mungu. Unaona? Alikuwa na Mungu ndani.
Okay.
Kumbuka nimesema Mungu ni roho.
Mm.
Sasa roho kikawaida, labda ngoja niseme hivi watu wengine watanielewa. Unajua roho, sasa watu wengine wanasema sasa Mungu alikaaje ndani ya Yesu wakati kamwili ni kadogo?
Yeah.
Yaani Mungu aliyeumba vitu vyote akae kwenye kamwili kadogo hivi. Sikiliza. Yesu wakati fulani aliwahi kukemea mapepo kwa mtu mmoja.
Okay.
Yule mtu alikuwa anashinda makaburini, anajikatakata, wanamfunga minyororo anaikata, wanamfunga kamba anazikata, anajikatakata, unaona?
Yeah. Mm.
Wakati Yesu anayakemea yale mapepo, aliyauliza swali. Akasema akasema wewe ni nani? Akasema sisi ni region.
Mm.
Unaona, maana tu wengi. Sasa region ni neno la kijeshi ambalo lilikuwa linamaanisha 6,000.
Yeah.
Maana yake ndani ya mwili wa mtu mmoja kulikuwepo na pepo 6,000.
Yeah.
Sasa unaweza kaelewa kumbe roho zinaweza zikakaa nyingi sana kwenye kaeneo kadogo sana.
Kadogo.
Kwa sasa wewe unaposhangaa Mungu kuwa ndani ya Yesu, maana yake ni kwa sababu tu ufahamu mambo ya rohoni yanafanyaje kazi.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini Mungu, kwa sababu Mungu yuko, sikiliza, Mungu yuko maeneo yote kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema Mungu alikuwa ndani ya Kristo, maana yake ni roho, tunazungumzia roho. Unaona? Kwa hiyo sasa Yesu alikuwa ni mtu, lakini ndani yake ana roho.
Mm.
Na huyu roho ndio alikuwa ni Mungu, kwa sababu Mungu ni roho.
Okay.
Nafikiri concept yangu sasa inaeleweka.
Vizuri.
Kwa maana yake unapomuongelea Yesu unamuongelea katika nyanja ipi, katika level ipi?
Eh.
Ukiongelea kwa level ya kibinadamu ya kimwili, Yesu alikuwa ni mtu kabisa.
Mm.
Unaona? Na ndio maana alifili maumivu, aliwahi kulia machozi.
Okay.
Kuna mji fulani alienda, nafikiri kwa ni Bethsaida. Alipofika Bethsaida akaanza kulia na Korazini pale. Anaanza kusema ole wa huu mji, analia machozi.
Mm.
Unaona? Alipofika hata hekaluni alijisikia vibaya, akawatandika bakora pale.
Yeah.
Alipokuta wanafanya biashara hekaluni, aliwatandika kama mwanadamu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa mtu anayemuongelea hivyo Yesu ni kwa sababu hana ufahamu.
Mm.
Na hakuna kitu kibaya ndugu yangu kama ignorance.
Eh.
Ndio maana Mungu alisema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Ni kwamba huna maarifa ndio maana unaweza kuongea lugha ambazo inadhihirisha ujinga ulionao ndani yako. Na ujinga ndio utakayokuua.
Na ujinga ni kutokufahamu kitu.
Yeah, ujinga ni kutokufahamu kitu. Na ndio maana hata shetani, hivyo unajua sisi kwenye hili, lakini ukiwa mjinga shetani atakuonea tu na atakumaliza.
Eh. Eh.
Atakumaliza kwa sababu ya ujinga wako, kwamba hujui, ufahamu.
Eh. Na ujinga sio tusi.
Ujinga sio tusi.
Ni kutokufahamu.
Ni sifa tu ya kutokujua, ufahamu.
Eh. Eh.
Na ndio maana dawa ya mjinga sio maombi, dawa ya mjinga ni kufundishwa.
Eh.
Unanielewa eh?
Yeah, yeah.
Ndio maana Yesu alispendi miaka 3.5 anawafundisha wanafunzi wake hao kina Petro waliokuwa wavuvi, anawachukua, anawatrain, anawafundisha. Na ndio maana hata wewe pale unayenisikiliza ndugu yangu, yamkini umekwenda shule ili kutoa ujinga. Kwa sababu ujinga sio tusi, ni hali ya kutokujua.
Mm. Eh.
Ndio maana ukaenda ukaanza primary, ukaenda sijui sekondari, ukaenda high school, ukaenda nchi zingine kule sijui mnaendaje, lakini baadaye ukajikuta huko university. Na university na yenyewe haishii tu hapo. Kuna watu wanaanza, anasoma degree ya kwanza, anasoma masters, mwisho anasoma PhD, mwingine anaongeza tena na PhD sijui ya nini nini.
Mm.
Hiyo yote ni kufukuza ignorance, kufukuza ujinga.
Okay.
Sasa katika mambo ya rohoni pia kuna ujinga wa kwake.
Mm.
Unaona, ndipo usipokuwa na maarifa sasa utatenda kijinga na utapotea kwa sababu tu ya ujinga. Ndio maana Yesu akasema, Mungu akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Sawa.
Yeah.
Itikadi na falsafa katika madini mengi ni nini?
Yeah. Ndio. Napozungumzia itikadi ni ile mifumo,
Mm.
ile imani ulioaminishwa.
Eh.
Unaona? Kwa mfano kama tukisema Waislamu, wanazile wanasema nguzo 5 za Uislamu.
Mm. Eh.
Hiyo ni itikadi.
Mm.
Maana yake zilitungwa kwamba ili sasa wewe Muislamu kweli kweli nguzo ni hizi.
Mm.
1, 2, 3, 4, 5.
Mm.
Zishike hizo.
Mm.
Ukizishika hizo wewe ndio Muislamu.
Okay.
Ukiongelea falsafa, philosophy. Philosophy ni mawazo tu, ni ideas za watu kama wakina Plato, wakina Aristotle. Unaona hao watu waliacha philosophy. Kwa mfano unaona kwenye dunia hii serikali nyingi zinafuata mfumo wa demokrasi.
Eh. Eh.
Lakini demokrasi ni wazo la Plato, ni wazo la Aristotle. Unaona hao walitoa hayo mawazo kama philosophy.
Eh.
Maana yake walitoa ideas.
Eh.
Unajua mtu mmoja aliwahi kusema kwamba dunia hii inatawaliwa na watu waliokufa.
Eh.
Na mimi naamini alisema kweli.
Maana yake inatawaliwa kwa maana gani? Kwa mawazo yao. Walitoa mawazo na hao watu sasa wakaanza kuishi kwa kufuata hayo mawazo.
Okay.
Ngoja nikupe mfano.
Mm.
Kwa mfano sisi hapa Tanzania, sisi hatuli mbwa.
Yeah. Yeah.
Tunaamini mbwa ni mnyama aliyeumbwa na awe tu aishi na watu na ni mlinzi pia.
Okay.
Lakini kuna nchi zingine kama Korea kule wanakula mbwa.
Ndio.
Kwa ukimwambia Mkorea kwamba mbwa ni mlinzi anakushangaa, mbwa analinda vipi wakati hiki ni kitoweo kizuri sana.
Okay.
Sisi hapa Tanzania kuna mikoa hawali punda.
Yeah.
Lakini kuna mkoa ukienda wanakula punda.
Yeah.
Manake wale falsafa ya kwao inasema kula punda sio kitu kibaya.
Yeah, yeah.
Sasa wewe ambao umetoka kwenye falsafa ambao unasema punda haliwi, ukifika kule wakakuwekea nyama ya punda, ukishakula ile nyama ya punda afu wakakupa taarifa kwamba sio umekula punda, utajisikia vibaya sana na unaweza ukataka hata utapike.
Mm. Okay.
Kinachokufanya utapike sio kwamba ni sayansi, kwamba punda labda kisayansi ni mbaya. Ni philosophy.
Yeah.
Ideas, umepata ideas zipi?
Mm.
Sasa na dini nazo hivyo hivyo.
Mm.
Mtu yeyote anayeanzisha dini lazima atunge falsafa.
Yeah.
Kwa mfano unaona hili kanisa ambalo mimi nahudumu ni dhehebu fulani ambalo limetungwa na mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Alichukua misingi fulani fulani kwenye Biblia akatunga.
Mm.
Maana yake watu wanaokuja hapa pia na mimi nawafundisha hiyo misingi.
Yeah.
Maana hiyo misingi sasa ndio naita itikadi.
Mm.
Unaona? Ninawajengea hiyo itikadi, wanaanza kuamini. Kumbuka nilisema kwamba mtoto mdogo anapozaliwa mind yake huwa ni empty. Kwa hiyo inategemea anafundishwa kitu gani, anaanza kusikia nini.
Mm. Ndio.
Unaona? Na ndio maana kwa mfano watu wa zamani walikuwa wanavaa ngozi.
Yeah.
Makabila mengine yale zamani ile unakumbuka ukisoma historia, watu walikuwa wanavaa ngozi na wengine anavaa tu maeneo ya sehemu za siri, sehemu zingine pote anakuwa wazi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Ni philosophy, ni mawazo, ni mtazamo.
Mawazo. Mm.
Unaona?
Mm.
Na ndio maana kwa mfano leo nikisema suruali ni vazi la kike au la kiume, huo ni mjadala.
Yeah.
Kwa sababu gani? Suruali, mimi nikivaa suruali ya kike utanishangaa kwamba huyu leo jamaa amekuaje?
Yeah.
Kwa sababu ile suruali sio vazi la kiume, ni la kike, lakini ni suruali.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi hapa nimevaa suruali lakini ni ya kiume.
Mm.
Manake mwanamke akivaa suruali kama hii ya kwangu watu watamshangaa kwamba huyu dada leo amekuaje?
Okay.
Unanielewa vizuri?
Mm. Mm.
Kwa sababu ni falsafa. Sasa iko hivi, hata kanzu na gauni vinafanana muundo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo issue ni falsafa inayoambatana na hayo mavazi.
Mm. Mm.
Ndio maana sasa tunasema dini na dini hizi zinajengwa kwa itikadi na falsafa. Kwa hiyo inategemea umesikia nini na ukaamini nini.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe tu mfano simple.
Mm.
Kwa mfano sisi jamii nyingi za Kitanzania hapa, mimi niko Tanzania hapa Kahama. Jamii nyingi za Kitanzania, wewe kama ni mgeni ukifika wanakuchinjia kuku au mbuzi.
Okay.
Unakula vizuri pale kuku au mbuzi. Ni chakula fulani cha heshima.
Yeah. Okay.
Sasa na ikitokea sasa kwa mfano umekwenda kwenye mji ile asubuhi tu wakakuletea labda ugali asubuhi, ugali na maziwa ya mgando.
Yeah. Mm. Yeah.
Ni rahisi sana kuhisi wale watu wamekudharau, wale watu hawakupendi, wale watu wanatamani utoke lile eneo.
Yeah.
Si kwa sababu maziwa ya mgando na ugali ni chakula kisichofaa kisayansi.
Yeah.
Falsafa haisemi hivyo.
Ndio.
Falsafa inasema huyu ni mgeni anatakiwa achinjiwe nini? Kuku.
Kwa mazingira fulani.
Kwa mazingira fulani.
Okay.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa sasa maisha yetu sisi wanadamu yanaundwa kwa falsafa.
Mm. Mm.
Falsafa na itikadi.
Mm.
Falsafa katika maana ya jamii, lakini kwa swala la kidini tuna kitu tunaita itikadi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Na kurudisha nyuma kidogo.
Ndio.
Baada ya Kristo Yesu
Ndio.
mwili wake ule kuwa umeadhibiwa pale na nini, ukachukuliwa kwenda kuhifadhiwa sehemu fulani kama kaburi, lakini haukuonekana,
Ndio. Ndio.
haujulikanagi mpaka leo uko wapi.
Ni kwamba iko hivi, ukisoma Biblia
Mm. Yaani swali langu lilikuwa ni kwa nini Mungu ule mwili aliamua usifanye nini? Yaani watu yaani kwa nini aliondoa ule mwili?
usiwepo duniani.
Eh.
Nafikiri kwa sababu yeye ni Mungu. Mungu huwa anaamua mambo yake yeye anavyotaka yeye, sio tunavyotaka sisi.
Okay.
Unajua sifa ya kuwa Mungu ni kwamba anaamua na plani za kwake.
Mm. Yeah.
Ni kwa mfano, kwa nini hilo swali sawa na kusema kwa nini kwamba baada ya Adam kutenda dhambi kwa nini asingewasamehe pale pale na labda nyoka akamuua na ni vitu vya namna hiyo? Ni yeye ndio ana plani.
Okay.
Unajua hata shetani mwenyewe ni ameumbwa na Mungu.
Mm.
Unaona? Lakini Mungu alishasema kwamba huyu kuna wakati wake wa kumwadhibu.
Mm. Okay.
Kuna wakati wake nimeuweka maalum. Na ndio maana shetani unaona hana nafasi ya toba.
Mm.
Kwa nini?
Ni Mungu ameamua kwa sababu yeye ni Mungu.
Okay.
Yaani mambo ya Mungu anaamua yeye kwa kuwa yeye ni Mungu, kwamba nataka katika utawala wangu au maisha haya iwe hivi na hivi na hivi. Yeah.
Sawa.
Ndio.
Nimesahau sijui andiko gani, lakini kama utakumbuka unaweza ukalisema pale ili tuweze kuelewa vizuri. Lakini ni andiko, yani inazungumzia hivi kwamba mwanadamu aliyeumbwa atarudi wapi?
Mavumbini.
Atarudi mavumbini. Lakini katika Biblia tumeona kuna watu walikuwa wanadamu tu wa kawaida, ila ni watumishi ambao walimpendeza Mungu. Unaona kama Elia, unaona kama Enoko. Yule mwili wake haukurudi wapi?
Mavumbini.
Hiyo imekaje? Yaani ni VM, umenielewa?
Nimekuelewa vizuri. Ndio maana kama nilivyosema, mambo ya Mungu ana plani yeye mwenyewe. Na anajiamlia anavyotaka yeye. Unanielewa? Kwa hiyo aliamua kumchukua Enoko ni kwa sababu aliamua yeye kama Mungu.
Okay.
Hata ukiangalia kwa mfano Nabii Musa. Musa Mungu alimwambia panda mlimani ukafe. Kwa nini apande mlimani akafe? Ni Mungu ameamua kwa sababu yeye ni Mungu. Unajua yani huwezi kuingilia authority ya Mungu kwa mambo anayoyataka yeye. Hapana.